Amani ya Bwana iwe nanyi. Naitwa Nabii Lucas Adam, ni mtumishi wa Mungu kutoka The Prophet's Destiny Ministry, ama unaweza kuita PRODEMI. Katika kipindi kilichopita, ndugu zangu, kuna jambo tuliweza kuzungumza kidogo, lakini kabla ya kwenda mbali inabidi basi tufungue haya mafundisho yetu kwa kusali sala ya Baba Yetu, kwa maana ndiyo sala kubwa kuliko sala zote ambazo zilizo katika kitabu ama maandiko matakatifu katika Biblia takatifu. Nirejee mwanzo. Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake na kuombwa na wanafunzi wake awafundishe namna ya kusali, akawaambia, basi mtakuwa mkisali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie katika vishawishi, bali tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, wapendwa katika Kristo, tumefungua mafundisho yetu kwa sala ya Baba Yetu, kwa maana ndo sala kubwa iliyopo katika kitabu chetu cha Biblia takatifu, na ndo sala ambao wanafunzi wa Yesu walifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo namna ya kusali. Katika kipindi kilichopita ama katika mafundisho yaliyopita, tulizungumzia kuhusiana na kitabu cha Musa, kitabu Kutoka, kinachoitwa Kutoka, sura ile ya 20 mlango ule wa kwanza mpaka mlango wa 17. Tulisoma mlango ule wa kwanza mpaka 17, Kutoka 20 mlango ule wa kwanza mpaka 17 tulisoma, lakini tukasema tutatoa mafundisho ama tutapokea mafundisho yanayoanzia katika mlango ule wa kwanza mpaka wa sita katika kitabu cha Kutoka 20, na tukaishia mlango ule wa kwanza mpaka wa sita, na ndipo hapo hapo tunapoanzia na ndipo hapo hapo tunapoendelea. Tulizungumza kuhusiana na habari ya hawa wasiotaka kumtumikia Mungu, wasiotaka kumsujudia Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa mitume na manabii. Tukasema kwamba Mungu aliponena akasema maneno haya: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tuliishia hapa na tulijaribu kuwazungumzia hawa watu ambao wanasujudia vitu na kutumikia vitu, masanamu, sanamu za kuchonga, wanatumikia na kusujudia majini, wanafanya mambo ambayo ni maovu, Kitendo wanachokifanya ni kitendo cha kumchukia Mungu wa mbinguni. Tukasema kwamba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, na tukasoma katika kitabu cha Mwanzo. Na tulipoishia ni kwamba hawa wenzetu wanaoabudu miungu na wanaosujudia miungu tofauti na Mungu wa mbinguni, wanaowatumikia miungu tofauti na Mungu wa mbinguni, tukasema mfano wale wanaoabudu mabudha, ambao Budha hakujitengeneza mwenyewe bali alitengenezwa. Na pia tukawazungumzia wale wanaoabudu majini. Jini fulani anakwambia nifanyie kitu fulani ili nikupe utajiri. Na kisha kwenye kupeana utajiri wanajikuta binadamu wanaingia kwenye maagano na miungu mingine tofauti na Mungu wa mbinguni. Na maagano hayo ni yapi? Maagano hayo ni kwamba wabadilishane utajiri na kuwatoa binadamu kafara, kama ambavyo tunakwisha kusikia katika majira tofauti tofauti na matukio tofauti tofauti, na hata mitaani tunasikia vitu hivyo vya misukule. Mtu anaambiwa nitakutengenezea msukule na jini ili apate kukuingizia mali, apate kukuingizia pesa. Na tukasema hawa misukule huwa basi wanatumwa kwenye mashamba ya watu, wewe unalima, alafu yeye anatumwa usiku aje aibe mazao yako, na wewe kesho utakapokuta mazao yako yamevunwa, kuna watu wanalima vitunguu, wanalima mahindi, kuna wengine wanalima alizeti, wengine wanalima mbaazi. Basi yule anakuja anaingia, anafanya ule uhalifu kwa kutumia miujiza, na kisha anaondoka na mali yako, alafu anakuacha wewe sasa ukianza kuhangaika kutafuta ni nani sasa ambaye aliyekwisha kukuibia mali yako. Na ndipo sasa wanapokuja kuanza kukamata vijana waliopo mtaani, vijana wanaozurura, waliingia fulani na fulani, wamekuiba katika shamba langu. Kwa maana wale kwa kuwa hawana kazi, basi wale ndio wamehusika, ili waende wakauze kwa ajili ya kujiingizia kipato. Mambo haya yapo, na kwa asiyeamini kwamba mambo ya hawa miungu ni hatari sana, na ukijiingiza kushirikiana ama ukijiingiza kwenye mikataba ya hii miungu ni kazi sana. Miungu mingine wanakuwekea mipaka, umtoe mama yako sadaka, umtoe baba yako sadaka, ili mradi uweze kupata mali. Sasa maandiko yanasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu. Tunaona wengi sana misukule ambao waliopo katika maduka ya watu, wengine wanafanywa kuwa matahira, wanakaa nje ya maduka ya watu. Kuta mtu kakaa nje pale, nzi wanamng'onga nje ya duka, anatokwa mate pale, anatokwa udende pale, kakaa pale, na kwa kuwa macho yako yameshafumbwa unaona kile kitu ni cha kawaida sana. Lakini kama umefunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, ukifika pale hakika utajionea maajabu sana. Lakini hawa watu wanaoabudu miungu mingine zaidi ya Mungu wanajiingiza kwenye mikataba ya kutoa watu sadaka, wanawaharibu watu, na kwa kuwa watu wanakuwa hawaamini mambo ya uchawi, hawaamini katika mambo ya miungu mingine, Ndio hao wanajikuta sasa wanaingia katika matatizo. Laiti wewe ungekuwa unaamini kwamba mambo hayo yapo, basi huenda ukajiepusha na hawa watu wanaoabudu miungu mingine ama kuto kutengeneza nao urafiki kabisa, kwa sababu maandiko yanasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hawa watu ndio wanaopandikizwa chuki za kumchukia Mungu wa mbinguni na kumuona kwamba Mungu wa mbinguni anawachelewesha kuwapa mali na kuona kwamba Mungu wa mbinguni anachelewesha kuwapa riziki. Kwa hiyo wanaamua kuingia kutafuta miungu mingine kwa ajili ya kupata riziki, jambo ambalo ni hatari sana katika maisha yako, kwa sababu kumbuka, ukifa hauendi tena kwa yule ambaye aliyekupa zile mali. Ukifa utazikwa, na siku ya mwisho watu watafufuliwa kwa ajili ya hukumu. Sasa mtoa hukumu ni Mungu mwenyewe, ndio atakaye hukumu hawa wote, viumbe wote walioko majini, kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinaeleza dhahiri kwamba viumbe wote waliumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu Baba, Mungu wa mbinguni. Sasa swali kwenu nyinyi ambao mnaoabudu miungu zaidi ya Mwenyezi Mungu, mmewekewa masharti. Wengine wamewekewa masharti kwamba wasivae vizuri, wamewekewa masharti wasivae vizuri, wamewekewa masharti kuna vitu hawatakii kula. Wengine wamewekewa masharti hawatakii kuwa na mwanamke ama kujihusisha kitu chochote na mwanamke. Wengine wamewekewa masharti magumu na mazito, lakini kwa Mungu wa mbinguni hakuna masharti zaidi ya kutii amri za Mungu. Je, ukiambiwa usiibe ni kosa? Mungu anakuambia usiibe, kawa mbaya. Kwa nini unaiba kitu ambacho sio cha kwako? Mungu anakwambia usizini, kawa mbaya. Mungu anakwambia usimshuhudie jirani yako kwa uongo, kwa sababu utakuja kumponza huyu jirani yako, utamuingiza katika matatizo. Mungu anakwambia waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Je, kukwambia waheshimu baba yako na mama yako waliokuleta katika hii dunia, maana Mungu ni muumbaji, lakini wale wamekuzaa. Je, amefanya makosa? Mungu anakwambia ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa. Je, amefanya makosa? Leo wewe unakwenda kuitakasa siku za wana wa kuzimu. Leo wewe unakwenda kutakasa siku za majini ili ukapewe nguvu ya kuweza kumiliki misukule wengi waweze kujazana katika duka lako, wawaibie watu, wawadhulumu watu. Mwingine akikupa 10,000 yake amekuja kununua kitu, basi ile 10,000 akifika tu mbele anajikuta kwamba amebaki na shilingi 6,000, 7,000. Na imani wengi sana huwa mnajikuta katika hali hizo. Lakini je, mnakumbuka kusali? Mnakumbuka kumwomba Mungu? Kwa sababu mnaingia sehemu mbaya ambazo tayari ulimwengu huu shetani ameshatawala kwa kiasi kikubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa sasa hivi watu wanachokitafuta sana, wanatafuta ni utajiri.
Kwa sasa hivi watu wanachokitafuta sana ni utajiri. Utajiri alipewa Mfalme Suleimani, alipewa Mfalme Solomoni na Mungu, na alipewa ambacho yeye hakukiomba kwa ajili hakukitamani. Lakini nyinyi ndugu zangu, tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba Mungu humpa amtakaye kwa hesabu yake. Subiri hesabu yako ikifika ya kuwa tajiri, basi Mungu wa mbinguni atakupa utajiri na atakuneemesha na utapata neema zake. Lakini wewe ambaye hauzitii hizi amri za Mungu, unategemea utajiri utaupata wapi? Unategemea hizo riziki zitafunguka kwa namna gani kama unashindwa kuzitii amri za Mungu? Unashindwa kuzitii amri za Mungu, unategemea utajiri utatoka kwa design gani? Utajiri ambao utakaopata ni wa shetani, utakuwa na masharti. Wakati utajiri wa Mungu siku zote hauna masharti, kwa sababu utajiri wa Mungu ni uzima wa milele, na uzima wa milele hauna masharti. Uzima wa milele hauna masharti, ndugu zangu wa Kristo. Tunatakiwa kutambua hilo. Tunatakiwa kujitolea kutii hizi amri za Mungu. Hata Bwana Yesu alivyofuatwa akaulizwa, nifanye nini ili niweze kuwa na uzima wa milele? Cha kwanza aliambiwa, zifate amri 10 za Mungu. Akasema mimi nafuata. Kama kufunga nafunga. Sasa akamwambia, basi kitu kimoja bado hujafanya, kwa sababu kile ndo kitu ambacho kilikuwa muhimu sana. Akamwambia, uza mali zako zote wagaie maskini, alafu kisha nifuate. Kwa maana ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano, lakini si rahisi tajiri kuona ufalme wa mbingu. Nyinyi ambao mnatoa misukule ndugu zenu, hivi huyo Mungu wa mbinguni mtamjibu nini? Hebu muulize huyo jini anayekufundisha wewe namna ya kutoa misukule, muulize aliyekuumba wewe ni nani? Je, ni yeye aliyekuumba? Muulize huyo shetani ambaye unayemtumikia huko katika Freemason. Muulize, wewe shetani, wewe ndo uliyeniumba? Muulize. Muulize kabla kusaini naye huo mkataba na shetani. Muulize, wewe ndo uliyeniumba? Ukishamuuliza swali kama hilo, basi akishakupa jibu, basi we mwenyewe utajua Mungu anafaa kusujudiwa na kuabudiwa au shetani ndo anayefaa kusujudiwa na kuabudiwa. Muulize shetani, yeye aliumbwa na nani? Alijiumba mwenyewe shetani? Kwa nini tusimwabudu na kumsujudia Mungu wa mbinguni? Kwa maana yeye viumbe vyote ndiyo ameviumba yeye peke yake. Kuna pambio huwa linaimbwa, tulikuwa tunaimba hata Sunday school, naimbwa, viumbe wote tunakutukuza, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Sisi wote Bwana tunamtukuza, na viumbe wote hawa wanamtukuza. Wewe nani usimsujudie na kumwabudu Mungu wa mbinguni? Wewe umekuwa nani wewe? Unakwenda kumtumikia shetani kwa kutaka mali, kwa kutoa misukule wenzako wanatoka mate, wanatoka udende kwenye maduka yako, unawatuma kwenye mashamba, wanakwenda kufanya kazi. Ole wako! Siku za mwisho za mwanadamu, za mwana wa Adamu, zimekaribia. Siku za mwisho za kurudi kwa mwana wa Adamu zimekaribia. Utakuja kujibu nini? Mwisho wa dunia umeshafika. Je, huo mwisho wa dunia unakukuta ukiwa umeshika kibuyu chako? Jiulize, huo mwisho wa dunia unakukuta ukiwa umevalia mavazi ya Kifrimason? Jiulize, huo mwisho wa dunia utakukuta wapi wewe? Utakukuta ukiwa unaitoa roho ya mtu kwa ajili ya kumweka msukule? Jiulize, huo mwisho wako wa dunia wewe utakukuta ukiwa umekaa mnajadiliana na jini, mnatumana kazi za kwenda kutengeneza misukule. Jiulize, mwisho wako utakuwaje? Kwa maana kwa Mungu wote tutakwenda kuhukumiwa. Ole wako wewe ambaye umejiunga na makundi mabaya ya Freemason na bado mnaendelea kuwashawishi watu kuhusiana na kujiunga na Freemason. Mnawaambia watu kwamba Freemason sio watu wabaya, mnawaambia watu wale ni wajenzi huru. Je, mnakifahamu wanachokijenga wale? Mnatafuta utajiri kwa kutumia Freemason. Mnatafuta utajiri kwa kutumia misukule, kuwatoa watu misukule, kuwakatisha watu maisha yao ya duniani. Nyinyi mkamiliki maisha yao, nyinyi mmekuwa wakina nani? Kila mtu siku ya mwisho ataubeba mzigo wake mwenyewe. Maandiko anasema, jitwishe, hilo ndilo godoro lako. Kwa hivyo nyinyi ambao mnaabudu miungu mingine, anzeni kujiandaa, kwa sababu mwana wa Adamu anakuja. Na mnafahamu kabisa kwamba mwana wa Adamu anakuja. Ukitaka kujua kama mwana wa Adamu anakuja, basi muulize huyo jini wako ambaye anakufundisha namna kutengeneza misukule. Muulize huyo kiongozi wako wa Freemason, muulize kuhusiana na mwana wa Adamu, muulize kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo. Atakwambia. Cha zaidi tu ni kwamba atakuficha ili mje kuangamia wote. Nyinyi wote mliojiunga na Freemason, mliojiunga na vikosi vya kutoa maisha ya watu, mliojiunga na vikosi vinavyokwenda na kinyume na amri za Mungu, na waambieni Yesu yu karibu kuja, na maandiko yameshaandikwa na maandiko yametimia. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote msikilizao na kufuata mafundisho haya. Tutakutana tena kwa muda mwingine tena katika sehemu yetu ya tatu, katika sehemu yetu ya tatu ya Biblia yetu takatifu inahusiana na amri 10 za Mungu. Jiulize wewe ambaye badala ya kuja kurithi ufalme wa mbingu, badala ya kurithi uzima wa milele, eti unarithi mikoba ya uchawi. Badala ya kurithi uzima wa milele, eti unarithi misukule aliyoiacha babu yako. Badala ya kurithi uzima wa milele, eti unarithi jina la baba yako aliyekuwa na jina katika Freemason. Nyinyi wote mtaangamia kwa moto. Nyinyi nyote mtaangamia kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Bwana iwe nanyi. Naitwa Nabii Lucas Adam, mtumishi wa Mungu kutoka The Prophets Destiny Ministry, ama unaweza kuita PRODEMI. Jesus is the King of Israel. Amen.